Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Siku hizi tulizo leo, Mungu apate kutukuzwa.
Kwa sisi.
Kwisha biashara. Nikitembea barabarani watu wasema, yule mtu bwana alikuwa maskini, lakini siku hizi wanakuongea Mungu anatukuzwa wale wengine. Yaani hata hajaimba pambio wanaanza kukusema barabarani vile ambavyo Mungu amekufanyia. Sio watu washike mashavu wasema, oh jamani, kuliko kuokoka niwe kama huyu. Siokoki. Mungu atukuzwe. Sasa ahadi zote za Mungu zilizoko katika Yesu, agano la kale ndio. Amen. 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 Alafu anakuja kwenye point 2. Tena katika yeye. Maana yake hamna ahadi tena. Ameshaingia yeye. Msidhani nimekuja kutangua torati, bali kutimiza. Hakuna tena deni, analitimiza. Sema amen, amen. Alafu anamaliza anaweka tena point ya mwisho. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. I'm telling you the truth. Utafungua mradi wa kuku, utastawi. Utafungua mradi wa shamba, utastawi. Utafungua biashara, itastawi. Utajenga nyumba, utamaliza. Utanunua gari, utafanya biashara. Hakuna barabarani ajali. Hamna ajali. Hamna ajali. Ndugu yangu, mimi nimekwambia sijiombei mahali popote, Mungu anilinde. Naomba nini? Nilinde. Nani aniguse? Nani aniguse? Nileteni hiyo takataka aje anifuate hapa. Nyie mnacheza na ukombozi. Hivi mnacheza na damu ya Yesu aliposema, Baba wasamehe hawa. Nimesamehewa. Nyie mnafanya mchezo na damu iliyomwagika ya Yesu. Jamani, yule sio binadamu. Ni Mungu amekuwa mwili, amekuja duniani, akaingia kwenye eneo baya mno. Anasema akuona kule kuwa na utukufu ni kitu cha kushikamana nacho, bali aliachilia utukufu wake akavaa mwili wa binadamu, akawa sisi, akawa kama mtumwa. Nyinyi mnafikiri ni ndogo eh? Hey. Ndio maana unaona Ukristo ni wa kawaida, maana uone Yesu alikuwa ni nani na ile thamani aliyokupenda uione. Ndio maana unachukulia, oh, unajua shetani anaweza kaeka ajali njiani, aweke, atakanyaga watu wake, sio mimi hapa. Nikiingia kwenye basi hivi, nikiingia kwenye gari, hata kama la abiria, wote walioko ndani ya hilo gari hawapati ajali kwa ajili yangu.
Amen.
Hawapati ajali. Sasa wewe ingia kwenye gari, alafu jione wewe uko ndani ya gari ya Freemason kwamba watakumaliza. Mama, watakumaliza. Maana hiyo fikra tu, hiyo fikra peke yake ni uchawi uliojiloga wewe mwenyewe. Hiyo fikra tu hiyo. Fungua Warumi uone, sikie.
Warumi ngapi?
Warumi sura ya 10 mstari wa 6.
Warumi sura ya 10 mstari wa 6.
Endelea mpaka nitakapokuambia mstari wa 9.
Bali ile haki patikanayo kwa imani yanena hivi.
Kuna nini inapatikana kwa imani? Sema jamani, kuna nini inapatikana kwa imani?
Haki.
Inasemaje hiyo haki?
Usiseme moyoni mwako,
Usiseme moyoni, manake usifikirie.
ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Ni nani atakaye kwenda mbinguni?
Yaani ni kumleta Kristo chini.
Kumleta Yesu hapa duniani. Maana yake, sikiliza, maana yake aje duniani anipiganie.
Au ni nani atakaye?
Usiwaze hiyo tena, maana alishakuja. Tunaelewana eh?
Ndio, ushakuja
Alishafanya nini? Hawezi kuja tena.
tayari.
Alishakuja. Usiwaze tena. Bwana Yesu shuka Bwana. Shuka Bwana, ashuki. Alishamaliza hiyo kazi. Endelea.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Kutoka wapi? Kwa nini aende Yesu kuzimuni? Wewe unatamani aende kuzimuni kwa sababu haki yako ilichukuliwa ikapelekwa wapi? Kuzimuni. Waliokuwa wanakutesa zamani walishika baraka zako wakaondoka nazo, wakazifunga kwenye vifungo vya giza. Unazitafuta uzipate. Sasa Yesu akaenda wapi?
Kuzimuni.
Kuzimuni. Na alipoenda kule akawaharibu hao walikuwa na haki yako, akakutoa na wewe huko kuzimuni. Sema amen, amen.
Haleluya.
Tutafufuliwa pamoja naye.
Na
Sema amen, amen. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza chukua baraka yangu akaipeleka wapi?
hakuna.
Hakuna tena yoyote.
Hakuna.
Piga kelele, sema hamna.
Hamna.
Na Malizia, sikiliza hiyo lugha.
Lakini lile neno li karibu nawe.
Yanenaje? Lile neno li karibu nawe, lile lenye nini? Lile lenye haki yako liko karibu nawe.
Amen.
Wapi? Katika kinywa.
Katika kinywa chako na katika moyo wako.
Ehe. Ehe.
Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Finish. Hapa hamna mahali pengine. Lile neno liko karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Hapa hakuna cha kumsubiri Reinhard Bonnke atoke kule Ulaya aje kuambia Mungu amekubariki. Jitambue umebarikiwa, alafu mseme nimebarikiwa. Sina haja ya nabii, sina haja ya nabii aje anitabirie aniambie naona, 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 naona. Kabla hujaona nilishaona miaka 2000 iliyopita.
Amen.
Alishaenda kuzimuni, kashaninyang'anyia baraka zangu, hawana tena huko, na ashashuka kutoka juu, kalipa gharama za maisha yangu. Sidawi chochote, mimi ni mbarikiwa, mimi ni tajiri, mimi ni afya.
Amen.
Sema na mimi amen.
Amen.
Kwa ile neno li karibu nawe, wapi na wapi?
Kinywani, moyoni,
Umbali usiolipia nauli. Kuna mtu analipa nauli hapa?
hamna.
Hebu fanya hapa na hapa.
Hapa na hapa tu.
Unasikia hiyo lugha? Nenda mstari wa 10.
Haya wanafunzi, tusikilize mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa moyo mtu huamini hata kufanya nini? Sema kupata.
Kupata.
Sema kupata.
Kupata.
Sema kupata.
Kupata.
Sema nimepata.
Nimepata.
Tunaelewana eh? Kuna kutokupata natafuta. Amen. Natafuta haki yangu. Sasa nimepata nini?
Haki yangu.
Kwa moyo, kwa kuamini nimepata haki ya nini?
Haki yangu.
Afya. Haki ya nini? Ya fedha. Sema fedha ni haki yangu.
Pesa ni haki yangu.
Sema nyumba nzuri ni haki yangu.
Nyumba nzuri ni haki yangu.
Kula vizuri ni haki yangu.
Ni haki yangu.
Kuvaa ni haki yangu. Kuwa na watoto na familia kubwa ni haki yangu. Haleluya. Hebu sema kwa moyo nimepata.
Kwa moyo nimepata.
Endelea na kwa kinywa.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Na kwenye kinywa unaongea unapata nini?
Wokovu.
Wokovu. Haki iko ndani ya moyo. Unanisikia? Wokovu ni manifestation. Ni madhihirisho ya yale uliyoyapata humu.
Haleluya.
Yamefichika. Ninaamini Mungu amenitajirisha. Unanyamaza, ninaamini. Ukifungua mdomo unayasababisha yaliyofichwa yanatokea nuruni. Nitakufundisha Marko 4 inasema hivyo. Marko anasema hivi, hakuna mtu anayewasha taa akaiweka uvunguni. Ila kila anayewasha taa anaweka juu ya kiango ili yaliyoko gizani yaonekane. Ukichukua imani ukaiweka moyoni ukanyamaza, hautaona kitu. Lakini ukachukua lile neno uliloliamini ukaiweka juu, maana yake ukalisema, mwanga utatokea, kilichoko gizani kitaonekana. Sijui kama hii lugha ni rahisi. Nyewe watu mnanisikiliza? Mbona sisikie mimi? Ninaeleweka hii lugha? Msome mstari wa 11 bado, hujamalizia mstari wa 11. Warumi hiyo 10.
11, wanafunzi mko tayari? Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayalika.
Linasemaje andiko? Kila amwaminie akiwa ameamini na amekiri hata tahayari. Najua nimeokoka na kuelezea kabisa Mungu amenibariki, haleluya. Unajua Mungu amenionyesha wazi mwaka huu ninajenga nyumba, na akikuangalia hivi rafiki anakuta Mungu wangu wewe ni mwenda wazimu, hata ya kula leo hauna, alafu unasema unajenga nyumba. Unanielewa eh? Yule atakuona wewe umeshakuwa mwenda wazimu. Yaani wewe unaongea habari ya kujenga nyumba tena nzuri, alafu ya kula leo yenyewe inakushinda, na unasema mwaka huu lazima ujenge. Kumbe wewe umeiwasha taa yako, ukuificha moyoni, si ndio? Ina haki, umeitoa nuruni, inaangaza. Sasa kwenye ulimwengu wa giza, pakiwa na giza hapa usiku, amen, si ni usiku hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Nikuonyeshe mfano wa ajabu sana. Pakiwa na usiku wa manane hapa na hakuna taa tumeiwasha, Bwana asifiwe. Na mke wangu yuko huko katikati. Amen. Nikiambiwa nikamtafute mke wangu, haki nitajikuta nimegusa mke wa mtu. Kwa sababu niko gizani. Halo? Na mke wa mtu atafikiri kwamba mume wake ndio, kumbe tunakosea. Lakini tukiwasha taa hii hapa haiweki chini. Yuko wapi? Unamuona yule. Wala utafuti mtu akuonyeshe.
Amen.
Ndivyo ilivyo, ukifungua mdomo umewasha taa, vitu vilivyoko gizani uvioni, lakini ukiwasha taa uliwa vyote vinakuwa manifested, viko wazi, vinachipua. Ndio maana anasema hivi, ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Amen.
Ndio.
Alafu mwenye kupanda akaenda zake kulala, akaamka, ile mbegu ikachipua asivyojua yeye. Mimi naongea naenda zangu, sina habari ile mbegu nilivyoiweka kwenye udongo. Mbegu ni neno la Mungu nililotamka, nimelipanda kwa watu hawa. Kama sasa hivi hapa ninapoongea na nyinyi, napanda mbegu, na hiyo mbegu ninayowapandia lazima nivune mimi kwanza, maana apandacho mtu ndicho atakacho.
Amen. Vuna.
Kwa hiyo ninachokipanda kwenu naenda kukivuna mimi. Kwa hiyo sifanye kazi ya hasara hapa, hata msiponipa sadaka na navuna haya na
Ndio.
nikishavuna haya mimi natajirika mara elfu kwa maneno ninayowapandia nyinyi. Sasa na wewe ukiamini unaenda kupanda kwa watu. Ukipanda kwa watu na wewe unaenda kuvuna hivyo hivyo. Na ukipanda kwa watu wengi zaidi ndivyo utakapovuna kwa wingi. Naeleweka hii lugha? Sema 1 30, 1 60, 1 100. Sasa angalia ni wapi unapanda. Kuna mahali Luka alisema hivi, 30 sitaki wala 60 sitaki, mimi nataka 100 peke yake. Luka ameandika hivyo. Nyingine zikaangukia kwenye udongo mzuri ikazaa 1 kwa 100. Luka kutaka 30. Na mimi nataka izae 100. Sema amen amen. Nataka nikipanda neno lolote kwako nilivune. Na nikwambia majaribu ni ya kwako, nitavuna majaribu. Mimi mwenyewe wa kwanza kuvuna majaribu. Na ndio kupandia majaribu ni lazima. Na wewe uliyesema amina, majaribu ni sehemu, unaenda kuvuna majaribu. Maana unawashuhudia wengine, wewe usijali, majaribu ni sehemu yetu. Sikubali, sio sehemu yangu. Amen. Sema nimebarikiwa, hakuna wa kunilaani. Sema mimi ni mkuu, nimeinuliwa juu sana kupita wengine wote. Kila mmoja atanitafuta ili nimsaidie maisha, na nitawasaidia wote, maana ninazo nguvu. Ongeza, sema sauti, ninazo nguvu. Haleluya. Usijiangalie kinyonge kwa sababu hauna hela. No, wewe hauna hela si kwa sababu hauna hela, ni kwa sababu umesema sina hela. Mwambie mwenzako ni kwa sababu umesema hauna hela, na ndio maana hela imekukimbia. Tunaelewana watu wa Mungu? Sema amen. Basi imani ni mambo yaliyofanyika. Agano la Kale imani ni mambo ambayo yatafanyika. Agano Jipya ni imani mambo yame. Waebrania 11. Muda wangu bado. Waebrania 11.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mstari wa pili.
Maana
Wazee.
kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Basi asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi alikuwa anawaandikia Waebrania ndugu zake Waisraeli. Waisraeli ni Waebrania. Walipoandikiwa walipewa umuhimu wa kuiona imani baba zao walikuwa nayo. Amen. Haleluya. Na vile walipomwamini Mungu katika mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo ni imani inayongojea yatatokea. Sawa eh? Sema sawa. Hawana imani ya kwamba tunayo. Wana imani tutapata. Tunaelewana jamani? Ndio maana ya mambo yatarajiwa. Lugha ni rahisi eh? Si nimeeleweka mpaka hapo? Ni bayana ya mambo yasiyo, ni hakika yatarajiwa. Hiyo ndio imani ya wazee. Amesema mstari wa pili, wazee wetu wa Agano la Kale waliamini hivyo.
Sawa sawa, eh? Na hiyo imani ikawapelekea wengine hawakupata mpaka wanakufa. Mstari wa 13. Sikiliza mstari wa 13.
Hawa wote wakafa katika imani,
Walikufa katika imani, sio dhambini.
wasijazipokea zile ahadi,
Wasijazipokea zile ahadi.
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Waliziona tokea mbali na kuzishangilia na wanani? Sikia hiyo lugha, shangilia. Wakafa, hawajazipata. Nani anapenda kwake hiyo hiyo? Ninaona kabisa ninajenga nyumba, eh? Alafu mpaka unakufa hujajenga. Nani anapenda hiyo?
Amen.
Alafu Biblia inasema wakakiri, wakafanya nini? Wao ni nani?
Kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Na wasafiri, wakakosa mahali pa kukaa duniani. Mstari wa 38, walikosa mahali ya kukaa. Sikiliza hiyo lugha.
Watu ambao ulimwengu hakustahili kukua nao.
Ulimwengu. Kwa nini hawakustahili? Walisema sisi ni wageni na wasafiri.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Na mapango na mashimo. Ndo waliona hiyo. Hapa tuna mahali ya kukaa. Ndio maana anazunguka, huna ploti hapa ndani ya mji. Unasema ardhi ni gani? Tutapumzika mbinguni, haleluya. Hapa ni mateso. Sema amen. Naona sema amen. Utazunguka hapa, utatoka hapa, utateremka Tarime, utaondoka, utaenda, hutaona makao. Ndio ukiri uliowapelekea wazunguke zunguke katika milima, katika mapango, kwenye mashimo na katika nyika. 39 mstari. Na watu hao hawakupokea ahadi.
Ya imani yao.
Wewe unaamini nini? Mungu atanibariki, utachelewa. Halo? Naamini Mungu ataniinua, utachelewa. Wakati wa Mungu kuja duniani ya kuinua umeisha. Hebu sema pamoja na mimi, Mungu ameniinua.
Mungu ameniinua.
Sema Mungu amenibariki.
Mungu amenibariki.
Hatuko kwenye ahadi, sema amen.
Hatuko kwenye ahadi tena
Sijui kama naeleweka hivi. Na watu wao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya nini?
ya imani.
Imani yao, hawakupokea ile ahadi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hajaja. Full stop. Watapokeaje wakati Yesu hajaja? Lazima Yesu aje atimize ahadi.
Amen. Amen.
Ndio maana sikuja kutangua, nimekuja kutimiza. Lugha yangu rahisi.
Rahisi.
Hebu twende kwenye Mathayo 8 mstari wa 5.
Kule mbele hawasemi. Hata alipokuwa Kapernaumu, akida mmoja alimwijia
Hata alipokuwa Kapernaum, akida mmoja alimjia ambaye sio Mwisraeli.
akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Anaumwa. Yesu akamjibu,
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
asante, natosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikiliza? Akida mmoja alimwendea Yesu akampata, akamwambia, Bwana, mtumwa wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Sana.
Jamani, tatizo dogo kubwa, sio mchezo hilo tatizo.
Kubwa.
Amen. Huyu mtumwa ni kama kiwanda chake chini yangu na watumwa. Nikimwambia huyu nenda, haniambii nitaenda, uenda.
Huenda.
Na huyu njoo, kuja, haniambii nitakuja.
Kuja.
Hamna mambo ya muda. Uja, nenda, uenda, njoo, uja. Na mtumwa fanya, ufanya. Yesu Biblia inasema hivi. Yesu anasema aliposikia alistaajabu. Hebu soma mstari.